Hakuna anayestahili kufa kwa wakati huu, lakini kifo hakipo hivyo. Kifo wakati wote na muda wote kinamkuta mwanadamu. Kwa hiyo ilivyosikia kwa sababu kabla kusikia mimi nilikuwa nafahamu kama alikuwa anaumwa na hali yake nilikuwa naijua. Kwa hiyo hata ilivyotokea taarifa ya kifo imeuma, kwa sababu nampoteza mtu ambaye ni muhimu sana na ni mtu ambaye wa karibu sana. Lakini ukirudi sasa katika kiimani zaidi kwamba hauwezi kuumia sana, kwa sababu ndio kila mwanadamu lazima apite katika hiyo njia. Ndio maana kuna bwana mmoja alishekufiwa na alikuwa na mke alifiwa na mama yake, kwa kanalia sana, anamlaumu sana Mungu. Ikabidi mume amuulize tu, sasa kama ulikuwa unataka mama yako afe, ulitaka afe mama yake nani? Kwa sababu ushafika wakati wake. Kwa hivyo ni wakati Mwenyezi Mungu ndo kashapanga, kilichobaki ni kujifunza tu kupitia kifo chake kwamba tulikopo naye, tunaishi naye, tunakula naye, tunacheka naye. Leo hii amekwenda maisha mengine, tumebaki sisi. Kwa sisi tuiangalie kesho yetu tunaitengenezaje, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna waranau baida wala nao kariba. Anasema sisi nyinyi mnaiona iko mbali, lakini kwangu mimi ipo karibu zaidi. Kwa sisi tunaiona kweli, kila anajiangalia hapa anahisi kama labda ana miaka 100 mbele ya kuishi, lakini kwa Mwenyezi Mungu kumbe kuna sekunde tu zimebakia. Kwa cha msingi tujifunze kupitia vifo vya wenzetu kwamba hawa waliotangulia kuna siku washai kupigwa simu kupewa misiba ya watu wengine, lakini leo hii zinapigwa simu kutoa taarifa ya misiba yao. Kwa hiyo tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ricardo, licha ya kwamba ulikuwa kwenye industry ya burudani Tanzania, lakini pia yule alikuwa ni mfanyakazi mwenzio kwenye kituo cha Wasafi Media. Labda unaweza ukamzungumziaje kwenye eneo la kazi, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Sio kazi, yani ni zaidi ya binadamu. Unajua nimeishi naye sana mimi, na mara ya mwisho nakumbuka nimeongea naye siku 5 ama 6 nyuma. Yaani ni zaidi ya binadamu. Sifa zake siwezi kuzielezea sababu ana sifa nyingi sana za kiubinadamu. Yaani ni mtu ambaye kwanza si mnafiki, mcheshi. Tuna miaka zaidi ya 5 ama 6 katika ofisi yetu tukafanya naye kazi. Sijui lini ashagombana na mtu mle ofisini. Anacheka na kila mtu, ana ugomvi na mtu yoyote. Kama utamkera atakwambia tu ukweli. Sio mtu mwenye kukaa na visonono rohoni, ni mtu mwenye kupenda amani. Yaani ana sifa zake kusema kweli. Hayo mengine Allahu yaalam. Lakini mimi kwa yale kuyaona ana sifa zake nzuri, ni mtu binadamu wasu. Yaani ni binadamu kabisa. Na ndio maana wanasema annasu shahidillah, watu mashahidi wa Mwenyezi Mungu. Tazama kifo chake jinsi watu walivyokipokea na kifostusha watu. Karibia insta nzima, mtandao wa kijamii yote ni yeye tu, kwa sababu anaonyesha namna gani ameishi na watu vizuri. Unajua kuna wakati kuna mtu anaondoka mpaka watu wanasema alhamdulillah sasa tupumzike. Lakini kuna mtu anaondoka sema kwa nini anaondoka? Jinsi alivyokuwa yuko peace. Si tu ofisini kwetu, kwa kila mtu ndiye mjua yeye kwenye tasnia hii, basi marehemu alikuwa naye iko vizuri sana. Mwenyezi Mungu alimpa roho hiyo, na inshallah amrudishie adhabu za kaburi na amsamehe pale ambapo alipokosea mja wake.
Ni pigo kwa Wasafi Media.
Ni pigo kubwa sana. Si Wasafi Media tu, tasnia nzima, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaibeba tasnia ya taarabu. Mtu yote anayemwona yeye kwenye taarabu alikuwa akiona jambo lake anahisi ili litimie basi afike kwa Dida. Achana kufika Wasafi, achana na Wasafi, afike kwa Dida. Kwa utazama sasa watu wangapi leo hii watakuwa wanaangalia vichwa chini kwa kuondoka kwake yeye. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu afanye jambo pasipo kuleta kitu kingine, kwa sababu dunia ipo, walikuwa watu wengi wakubwa na wenye maana zaidi na wameondoka, na leo hii wamekuja wengine. Kwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi ataleta kheri zingine.
Shukrani.
Asante sana.
Ricardo Momo, mbali na kazini.